Tuanze na taarifa kabla ya kuzamia mazungumzo kwenye sehemu ya pili, ambapo wakati huo huo askofu mkuu wa kanisa la ABC Daktari Timothy Ndambuki amewataka Wakristo kuzidi kuomba ili amani ipatikane katika eneo la Mashariki ya Kati kufuatia mashambulizi yanayozidi kuchacha kati ya Iran na Israel kwa ushirikiano na Marekani. Askofu Ndambuki alizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Masaku mjini Machakos, na ambapo wabunge pia ama mbunge wa Machakos Caleb Mule pia alizungumza katika kanisa hilo na akiwarai wananchi kushirikiana na kuombea mataifa hayo kwa pamoja.
Happy with the death of people, leaders. Why is there no peace in the Middle East? These are the questions we need to ask at a time like this. And then go and pray. Because God, our God is not God of destruction. He is a God of reconciliation and a God who provides life that is abundant. And that is why we need to, as much as we pray, we remember others. We remember other countries. And we don't know whether Iran will be the same again. In the name of democracy, in the name of dictatorship, we are going to hear so many things. But the bottom line of everything for a Christian is peace, because our way of life and our religion is a religion of peace.